Nitakusaidia gharama za matibabu.
Usijisumbue mwanangu, usijisumbue. Mimi basi mimi ninakufa.
Sema hivyo.
Vai mwanangu, nakusaidia wewe tu.
Mama.
Mama, usijali, mimi kuhusu Vai ataniambia yeye anataka nini. Anataka kusoma nitamsomesha, anataka biashara nitampa mtaji na nitamsimamia. Usijali, ila kwanza inabidi kwanza wewe upone mama yangu, usikate tamaa.
Mimi sitopona. Mimi siponi mwanangu, usijisumbue.
Usiseme hivyo mama.
Hapana, mimi si wa kupona. Mimi si wa kupona.
Mbona mama?
Usiseme hivyo mama.
Mbona mama?
Hapana jamani. Nimeumwa muda mrefu. Mimi ni wa kufa tu.
Amna mama, chukua hii uanze matibabu. Unaniliza mama, unaniumiza. Binadamu tumeumbwa matatizo mama. Kwa usife moyo. Kuna watu wana matatizo kuliko wewe. Usife moyo mama.
Asante sana.
Usijali, usijali. Mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara kusimamia matibabu yako mpaka utakapopona.
Sawa mwanangu, usiache kumsaidia mwanangu.
Usijali mama, nitamsaidia na wewe vile vile.
Asante. Asante.
Mimi nawaacha mama, eh? Nawaacha, nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Sawa mwanangu, karibu.
Mama. Mama.
Ndiyo tu.
Mama.
Usijapata shida mwanangu.
Mama.
Anaweza kuwa mkombozi wako. Na hata kama sitokuwepo. Nyamaza mwanangu. Huyu mtu umemtoa wapi mwanangu?
Mama, ni yule ambaye nilikwambia nilitaka nivunje ndoa yao.
Naona sasa mwanangu. Mama, kurudia mwanangu. Nakurudia. Usirudie tena mwanangu. Ona sasa nakusaidia yeye. Bila yeye ingekuwaje? Bila yeye tungeishije? Mwanangu, hata kama nitakufa leo, naomba umuishi kule kijana. Na nataka kukusaidia. Uonyeshe nguvu zako pia. Sio ubebwe, alafu wewe ujiachilie.
Mamangu.
Basi mwanangu.
Bora Vai. Hivyo una akili kweli wewe? Mimi natafuta mkeka kumbe mkeka umekalia wewe. Kodi yangu unilipi? Eh? Umeme ulipi? Maji shida. Wewe mtu aina gani wewe? Hebu sogea bwana, pisha hapo. Wewe ugonjwa wako usiniletee mimi. Umesikia? Kwanza wewe kodi ulipi? Maji ulipi? Umeme ulipi? Wewe ni mtu aina gani? Unaweza unaweza kunifia mimi? Hebu sogea, sogea hapo, sogea hapo. Shida zinakuja wewe mama. Usiniletee msala mimi hapa. Mimi nimejenga nyumba niishi kwa raha, kwa amani. Toa kodi. Nakwambia hivi. Nakupa wiki moja. Usipoleta hela yangu, wewe mama, nitakacho kufanya hautaamini. Usipotoa hela yangu, kila kitu chako nakitoa nje, tafuta sehemu ya kukaa. Nani angalia nini? Eh? Kuja kufia hapa. Nataka kodi yangu. Na usipotoa kodi yangu, eh? Mtoto wako yule wa kike nigee mimi. Unaishiishi kizembezembe mjini hapa. Mimi hapa sijajenga kuja kuweka watu, kuhifadhi watu. Ili sio shirika. Umenisikia? Sasa nikodolea macho. Punguani. Kapuku mkubwa, maskini wewe. Una mbele wala nyuma. Subwa mwitu.
Mama, mbona umekaa chini tena jamani?
Eh?
Be mama.
Kama unavyoniona hapa, wamekuja wamechukua jamvi lao. Tena kwa maneno ya karaha. Inaniuma. Na bora ulipofika kwa wakati. Nilikuwa na maneno yangu kadhaa nataka nikwambie mwanangu.
Niambie mama.
Najijua mimi si wa kupona. Najijua mimi ni wa kufa. Nife leo, nife kesho. Ishi na watu vizuri, hilo jambo la kwanza na kuhusia mwanangu. La pili, jitahidi kufanya kazi bila kuchoka. Usiwe mvivu wa kazi. Ndio itakusaidia katika maisha yako. Sio, unanielewa mwanangu? Na pia una ndugu zako upande wa baba yako, nadhani wajui, ila nimechelewa. Nimechelewa kukuambia mwanangu. Ulitakiwa wajue ili kuweza kusaidizana. Na pia kwenye godoro kuna sehemu nilichana nikaweka chochote kiko pale, ili hata kama sipo ikusaidie mwanangu. Mimi najijua naondoka, mimi najijua nakufa. Sio, unanielewa mwanangu? Nini we?
Sio mama, nikwambia kitu. Wewe ni mwoga wa kuumwa. Sasa mama, nikuulize swali. Ungekuwa kila unavyoumwa ndo unakufa, wewe basi ungekuwa umekufa mara nyingi, kwa sababu mama umeumwa mara nyingi sana lakini hujawahi kufa. Eh? Ila ninachokwambia mama yangu, tuendelee kumwamini Mungu. Ipo siku utapona mama.
Sasa.
Haya yote yataisha mama yangu. Mama, kuna watu wanakufa hata wajaumwa. Wanatembea kidogo tu wanajikwaa, afu wanakufa hapo hapo. Wengi wanagongwa na magari, pikipiki, maajali mengi yanatokea, lakini hawategemei kwamba wanakufa. Leo hii mama, wewe kwa sababu unaumwa, kwa nini unaamini kwamba unakufa? Mimi nachoweza kuambia mama, si unamwamini Mungu?
Namwamini.
Kama unamwamini Mungu mama, tuendelee kumwamini Mungu zaidi, kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu, na ninaamini sisi tumeanza hivi, lakini ipo siku tutamalizia kwenye furaha mama yangu, si ndio mama?
Katika siku ulionipa maneno ya faraja ni leo.
Kweli mama, nakupenda sana mama.
Ndio maana nakupenda mwanangu.
Sana. Yaani naamini ipo siku mama yangu utapona.
Umezidi kunifurahisha leo mwanangu.
Na ukipona mama, tutafurahi sana, tutasahau haya yote tuliyoyapitia. Yaani tutasahau kama tumewahi kulia kabisa.
Kaniletee Pepsi basi nini?
Sawa mama.
Unajua Mage, kipenzi changu, kuna jambo nimefikiria nikasema ngoja nikushirikishe. Mimi na wewe tumekubaliana tusaidie familia ya kina Vai, yeye pamoja na mama yake, kuhusu matibabu ya mama yake. Lakini Mage, nimewaza kuwapa tu hela haitoshi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nimeona kuna msaada zaidi inabidi tuwape, kwa sababu Mage, mimi nimefika kwa kina Vai, mazingira sio rafiki. Na ukiangalia yule mama yake, ugonjwa anaumwa ule kansa ya damu ni mbaya sana. Anahitaji uangalizi mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaombi mpenzi wangu, nilikuwa naomba tuje tukae nao hapa mpaka yule mama yake afya yake itakuwa sawa.
Sawa, umefanya maamuzi mazuri. Mazuri sana. Mimi sina shida na hilo kabisa.
Hicho ndo nachokupendea Mage. Ndio maana watu wanasema Mungu anakupa kufanana na wewe. Yaani una moyo kama wangu. Angekuwa mwingine hapa angeanza kuleta roho ya mbaya ya kukunja. Oh, haiwezekani sijui nini. Asante sana.
Sawa.
Yeah. Sasa na mafaili yangu kule, acha mimi nikayamalizie kuyajaza ili nipate muda wa kuzurura leo.
Sawa, mimi bado niko hapa na punga zangu tu upepo.
Haya bwana, wewe kula good time hapo.
Ah, poa. Aya.
Mwanangu, enzi za usichana wangu mimi. Ah, hey, mnasema nini sasa hivi piskali?
Piskali.
We nilikuwa nalinga nakwambia babako alivyokuwa na haha. We! Mara kapita. Mara utasikia sijui anapigaje miluzi yao hiyo. Nikisikia hivyo natoka. Naenda namchungulia, basi tunazungumza mwenyewe. Unajua enzi za zamani hizo, unajua tunafanyaje? Mara tunashika vijiti tunakatakata. Vijani jani vile. Nakwambia hapo ndo ushakubali kimtindo. Hapo uliposimama hapo unachimba chimba chini. Hii. Wewe nilikuwa namsumbua.
Mama.
Hey.
Sasa mama, unataka kufa na kati hujanipa ubuyu jamani mimi.
Acha matani yako sasa.
Ningeupata wapi ubuyu?
Sasa siku moja sikaka nakwambia hajaja wiki nzima. Mama, mama, mama. Siku zile simu hamna ujue. Naanza nakwambia sasa sijui niende kwao, sijui nifanyeje. Nakwambia namvizia vizia nikimuona. Hey, sasa ndo nini sasa nakwambia? Mbona sasa hujanitafuta tena? Eh? Ah, na wewe unalinga sana. Sio unalinga bwana, mimi nakupenda lakini ndo hivyo. Basi ndo hivyo, basi ndo hivyo.
Wewe ulikuwa unamlingia na wewe. Angekukomesha.
Amke kulinga.
Maana wewe kuna mlingia.
We, na nilikuwa ninalinga kweli.
Anakuta.
Hey, acha tu.
Ila afadhali.
Odi jamani.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Karibu kaka. Marhaba, karibu.
Asante. Naona mama na mwana mnafurahi kwa pamoja.
Kwani mwanangu umesikia tulichokuwa tunaongea?
Hamna, ndo nimefika.
Wewe usije ukawa umefika ulibana hapo unatusikiliza.
Sasa mama
Karibu, karibu.
Asante sana jamani.
Karibu sana.
karibu kakaangu.
Asante sana.
Wa nyumbani.
Nzuri za hapa mama.
Ah, tunashukuru Mungu, familia yako.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Mwanangu. Asante. Yaani hata yani asante yangu sijui hata inatoka ndani ya moyo.
Karibu.
Yaani leo nisingekuwa hivi bila wewe.
Aisee, Mungu ni mwema. Yaani nikiangalia siku ile na leo, uko tofauti.
Mimi nashukuru sana kaka, maana isingekuwa wewe. Yaani nafurahi sana mamangu unapomuona tunapiga story hivi.
Msijali, msijali, tumshukuru zaidi Mungu.
Ni kweli Mungu ndo akushukuru, lakini tunamshukuru Mungu, lakini hata wewe Mungu ndo alikupa moyo wa kunipambania mimi.
Kweli.
Hilo pia mwanangu nakushukuru kwa kweli. Mungu akutie nguvu, sio kwangu mimi tu na kwa wengine wenye shida kama mimi, wewe unawasaidia mwanangu, Mungu atakulipa.
Sawa mama, sawa mama, kwa sababu watu wanashindwaga kuelewa tu kwamba unapomsaidia mtu ndivyo Mungu anavyokubariki zaidi.
Ni kweli.
Mimi naamini kwenye hicho. Nikasema lazima nije, nilikuahidi.
Ni kweli.
Lazima nije nikuone, nijue unaendeleaje. Aisee, nimefarijika sana kuona unaendelea hivi.
Ah, nashukuru kwa kweli, imenisaidia sana sana tena sana.
Sasa leo mbona mjatoa mkeka wenu?
Usinikumbushe huzuni nilionayo mwanangu, manake nilikuwa na furaha. Wamekuja kuninyang'anya eti jamvi tu, tena na maneno ya karaha. Nunua la kwako. Kwani sijui nini na nini na nini. Maneno Nikamwambia jamani, haya chukueni jamvi lenu. Mimi nitakaa chini, kwani shida iko wapi?
Sasa mama, samahani lakini nilikuwa nina ombi. Kama hautojali wewe pamoja na Vai mkaishi nyumbani kwangu ili ujiangalie afya yako mpaka utakapopona kabisa.
Hapana. Hapana mwanangu, mbona umenisaidia vya kutosha?
Yeah, nilikuwa naona uepukane na hizi changamoto. Unajua mtu ukiwa mgonjwa unahitaji zaidi sehemu ya utulivu zaidi.
Hapana bwana. Hapana, umetusaidia vya kutosha.
Hapana mama, wanakwambia kama umeamua mtu kumsaidia, msaidie moja, acha kumsaidia nusu nusu. Kwa hiyo mimi ninakuomba twende ukakae nyumbani pale kwangu ujichekie afya yako mpaka utakapopona zaidi, kwa sababu pale utapata uangalizi wa karibu zaidi.
Sitaki kuamini. Tumeenda kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri, chakula safi. Mungu we, Mungu we.
Kwa hiyo kama inawezekana hata leo au kesho nyinyi tu mkiwa tayari.
Ah, Kweli?
Kweli kabisa mama.
Sawa mwanangu, nimekubali, nimekubali.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Mama.
Kabisa.
Ah, asante sana kwa kweli. Asante, tunashukuru.
Wewe ndio nanilea hapa mama. Hii wasaidie hapa kidogo wenyewe wakati mnaangalia sijui baadaye au kesho mkija nyumbani.
Jamani, jamani, asante.
Msijali.
Asante sana kwa kweli.
Sawa mama, mimi nashukuru pia.
Nashukuru sana kaka.
Yaani, nina furaha ya kupitiliza kwa kweli.
Sawa sawa. Mama, mimi naomba niwaache, ila nilikuwa nauliza hivi njia sitokezei barabarani?
Alafu una haraka jamani.
Kuna watu naenda kukutana nao hapa.
Sawa mwanangu, njia hii inatoka.
Sawa.
Itakufikisha.
Sawa, naomba basi niwaache.
Asante.
Mbaki salama mama.
Amina, amina, na wewe uende salama huko uendako.
Asante. Nashukuru sana.
Mungu akujalie.
Amina.
Mtoto wa watu.
Tunaenda kula vizuri. Mama, tunaenda kula vizuri. Kulala pazuri. Yaani mama kwao mimi nipaona pazuri. Yaani mamangu
Unajua mtoto huyu ana moyo wa pekee.
ana moyo. Wewe mwenyewe si unamuona anavyofanana ndivyo na roho yake inafanana.
Ayo.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana mama. Karibu, karibu. Karibu sana.
Karibuni.
Asante.
Karibu ndani.
Karibuni sana. Mage, huyu nadhani unamfahamu na huyu ndo mama yake Vai.
Kama mama.
Marahaba mwanangu, za hapa.
Salama. Karibu mama.
Asante, asante.
Karibu mama, jisikie huko nyumbani.
Asante mwanangu.
Karibu.
Hii ni minazi.
Mama, hii ni minazi midogo.
Kwa hiyo tutakuwa tunakula hapa hapa tunakuna nazi ni.
Karibu sana.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Maana naona Mvai kashatangulia.
Una kielele namjua huyu. Hapa nahisi tu mnaweza mkagairi.
Mnavaa kama mwenyeji pale. Karibuni sana mama.
Haya, asante.
Karibu mama.
Karibu sana mama.
Karibu mama.
Haya.
Sasa karibuni. Mage, utawaonyesha huko.
Sawa.
Wewe jaribu kuwaonyesha. Mama karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Nadhani ushaanza taratibu kuzoea zoea maeneo hapa.
Ni kweli. Shaanza kuzoea mazingira mwenzangu.
Sawa sawa.
Ila mwanangu si ulinidanganya hii. Mimi nimeuliza naambiwa sio nazi sijui. Kweli ulinipata. Ushamba mzigo anasema.
Ni ua tu mama hili.
Hongereni watu wa mjini mna raha zenu.
Kweli kabisa.
Na jambo nilikuwa nataka nikuulize. Kuhusu huyu binti nimemuona hapa. Huyu ni mkeo ama ni mchumba? Yaani sijaelewa yani.
Huyu naishi naye hapa Mage, bado hatujafunga ndoa.
Kwa nini?
Kwa sababu tu kuna vichangamoto vilitokea, ingawa tulikuwa katika mchakato wa kufunga ndoa.
Kwa kweli kwa muda mfupi niliokaa hapa nimeona huyu ni mwanamke anastahiki kuolewa. Kwanza ana hekima, ana heshima, ana adabu. Lakini sio sawa unaponiambia kwamba unaishi naye bila kumuoa. Hiyo sio haki. Maana sio sawa kuishi na mtoto wa mtu ambaye kwao hawakujui. Anaweza akafa, hatuombei, anaweza akapata tatizo akaumwa sana. Wewe unaenda kumpeleka wapi?
Kweli.
Hilo tu nilikuwa naomba ulifanyie kwa haraka ili asije akatokea matatizo. Wengine hapa afya zetu kama unavyozijua. Akipata matatizo hayo wakati sisi tunakutegemea wewe, Mtihani huo tunaenda kufia huko.
Usijali mama, usijali mama. Yaani huu ni mchakato wa faster sana. Na mimi naitamani sana ndoa. Ila tu kuna vichangamoto kidogo vya kibinadamu. Ila sasa umeniuliza swali siku nzuri sana. Leo posa imeenda kwao. Leo posa imeenda kwao. Nasubiri tu majibu ya posa hapa.
Shadia ana mama yake ambaye sasa hivi hayupo.
Ndio, ndio.
Kwa nini hayupo? Yaani nataka nielewe, unieleze vizuri ili nisije nikawa nachanganyikiwa ujue. Nyinyi vijana bwana. Basi sawa, sawa. Acha nisubiri.
Yeah.
Wakati useme wanasema wenyewe.
Mmekuja tu wakati huu mmenikuta tuko mimi, Mage pamoja na mwanangu Shadia. Hila yule Shadia ana mamake mwingine ambaye nilizaa naye. Unaona? Lakini sema naye kapata vichangamoto hapa, ametoka ila kesho anarudi.
Sijaelewa hapo, hebu nieleweshe vizuri. Yaani sijakuelewa kwamba una mtoto anaitwa Shadia, mama yake hayupo. Pia una huyu msichana, yani hebu nieleweshe vizuri hapo.
Okay mama. Fumbo hili kwa akili za kawaida ni gumu sana. Lakini tukipata muda nikakuelewesha utanielewa. Ila kikawaida tu huwa ni gumu, unawaza inakuwaje hapo, lakini tukipata muda nitakuelewesha.
Basi sawa, mimi nikuache niingie ndani.
Haya, na mimi mwenyewe nataka niende kwa marafiki zangu.
Basi sawa.
Haya mama.
Haya, safari njema kwako.
Narudi.
Haya, rudi na Pepsi.
Kiukweli mimi leo napata wakati mgumu sana.
Kwa nini tena?
Mama, najaribu kuwaza kama mama yake Mage au familia kina Mage watakubali hiyo posa yangu.
Acha kuwa na wasiwasi. Hili ni jambo la kheri, eh? Na hamna mtu anaweza kukataa. Hata mama yake na baba yake wanapenda aolewe.
Mama, kuna wengine wanakataa. Mimi hapa namwazia Baraka atapokuja moyo wangu unadunda.
Kwani yeye babako anaishi na yeye?
Wewe kuwa na amani kaka.
Eh?
Mamangu hawezi kukataa, atakubali tu niolewe.
Kweli?
Nini akatae wakati ni jambo la kheri? Kuna mtu anayekataa kheri kweli?
Unajua vigezo mzazi na vigezo bwana, mimi mwanangu hapana.
Kwani mzazi anaishi naye wakati unaishi naye wewe?
Mimi naogopa nyinyi.
Kuwa na amani tu.
Hapa Baraka akija sijui itakuwaje leo.
Atakubali bana.
Kweli?
Kweli lazima muoe wifi yangu.
Mimi naogopa sana kumpoteza Mage. Mwenyewe mjui tu.
Amna bwana.
Hapana, mamangu mimi ana shida, atakubali tu.
Ni kweli.
Pamba.
Unaona tupa pressure.
Ndio hapo sasa.
Niwape habari? Yaani niwape siri moja. Nilipofika pale kwanza nikakutana na mzee mmoja na miwani mirefu, tumbo refu mpaka hapa. Akaniambia, kijana usijali. Nimepata barua yenu. Nikasema ndio. Akasema sasa harusi iendelee.
Mponji anamelemeta. Jamani, jamani, jamani. Huyo mponji anamelemeta.
Nini sasa baba?
Wewe mponji unamjua huyo?
Hapana.
Ah, mponji unijua mponji?
Ah, bwana Blazo, wewe mimi sikujui bwana.
Wewe tulia na maani kama kobe bwana.
Tuache kufunga.
Ndoa ipo ipo.
Tulia bwana.
Macho kwanza hapa nataka nitamwesha kibao. Sema umependeza baba. Mwanzo nilipokuwa nimuona miwani, nikajua miwani labda Dr.
Ndio.
Ng'ombe. Kumbe maana kwa maisha piki. Harusi tunayo hatuna? Ponji yake.
Eleveta. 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 Wamependeza wajapendeza?
Wanapendeza.
Harusi tunayo hatuna? Ukimwangalia vizuri Mage, cheki tabasamu lake Mage.
Baba.
Mponji, cheki.
Kapata chombo huyo.
Sasa jamani, tunaenda kwenye stage ya mwisho. Stage ya mwisho tunaenda kwenye ndoa. Kwenye nini?
Ndoa.
Nini? Nini? Mage shika, Mponji shika. Twende. Tunaelekea wapi? Mage, Mage. Kusema tunaelekea
Ndio.